Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi yangu ni kumshukuru na kumuinua kuona ya kwamba bado ako nasi, ako na kanisa, ako na nchi ya Kenya. Na leo ndio tumeona tunaadhimisha miaka 60 kutoka tupewe uhuru, si ndio? Sio ni jambo la kushukuru Mungu. Uhuru ni kitu ya maana sababu hiyo ni Yohana 8:32 inasema mtafahamu kweli ama ukweli mkiwa katika ulimwengu wa roho, ama mtu akiwa duniani kishafahamu ukweli anakuwa free maishani ama anakuwa huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa huru ni kuzuri, nchi yetu kuwa na uhuru ni kitu mzuri, maisha yetu kuwa tuko na uhuru ni kitu mzuri, na hiyo ni kitu tunafaa kushukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Hiyo jambo ingine ni mambo na ushirika. Ninashukuru wewe ambao umekubali kukuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sababu kuna kitu ungetaka uelewe leo ya kwamba ushirika ndio ndipo mtu wa Mungu huanzia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji hata awe mkubwa namna gani dunia hii, au muone tu ni mkubwa na amefanikiwa na Mungu kuwa mkubwa, ni lazima awe alianzia kwa ushirika mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ushirika, kuna mahali alianzia kwa ushirika. Hawa watumishi wote unaonaga wa Mungu katika hili shina, ama watumishi wa Mungu tuko nao Emmanuel na wengine Kenya na ulimwengu. Mambo yao ama uchungaji wao na mambo yenye unaona wakifanya ya Mungu, ni lazima katika historia ya utumishi wao, huduma yao, usikie mahali alikuwa kwa ushirika. Bwana asifiwe. Na ule ushirika ukafika mahali ukakuwa venye ako na akakuwa amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio jambo la maana sana kujua ya kwamba katika ushirika, ushirika ndio nursery bed. Haleluya.
Amen.
Ushirika ndio nursery bed ya mambo ya Mungu. Ukiqualify kukua katika ushirika na uendelee na ushirika, uendelee na ushirika, kuna mambo ingine inaendaga ikitokea after kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Na unapokuwa katika ushirika, unaomba, unajiachilia Jehova, ule muda unaonekana kama hufai, wewe unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko inasema Yesu mwenyewe alikutana na mama Msamaria katika kisima, mama akiwa peke yake pale, na Yesu wakakutana, wakaopana maji sana, mpaka Yesu akamwambia yule mama, ukijua ni nani unataka kupea maji ama mnaongea naye mambo ya maji, ukikubali nikupe maji yenye kamwe hautakuwa na kiu tena. Na katika ule ushirika wa ule watu wawili, ndio sababu Mungu akasema panapo wawili ama watatu wanakuwaga pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ule mama alienda nyumbani kama amepumziwa mizigo yote na akaambiwa maneno ya ukweli kabisa, wewe uko na wanaume wengi, hata mwenye umeacha kwa nyumba sio wako. Akasikia ndani yake kuna kitu ameambiwa, na maandiko inasema akatoka pale akiambia, akaenda akiambia watu, kujeni mkaone anayeambia wengine maneno yao yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana ni yeye mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliambiwa atakuja, na ni kweli wengi wakaenda na maisha ya wengi ikaweza kubadilika. Ushirika ni mzuri, kwenda kupatana na Yesu ni kuzuri, kujituma na kuacha mambo yako wakati mwingine, hata wakati unaonekana kama haufai. Wakati mwingine hizi kanisa za roho, na mimi naambia kwa watu mara nyingi hatupatikanangi sababu tunakuwaga tupatikane venye watu wanafikiria. Maandiko kitabu ya Yohana 4:23 inasema wakati utakuja, Yohana akasema hivyo na ushafika, ili wamuombao Jehova wamuombe na kweli na roho, ama katika kweli na roho, ama wamwabudu na roho na kweli. Na ni kama hawa watafutao. Sasa ikiingia ni hapo, ni kama hawa walio ndani ya roho hawatafutao. Sisi tunapatikanaga sababu ya kutafutwa na Jehova mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunatafutagwa na Mungu, tunaweza kupatikana. Tunaombea nchi kama ya Kenya, tunaombea maisha yetu, boma za watu, kazi za watu. Kama hii ni Disemba, Disemba iko na historia ya kuwa na maajali barabarani, iko na historia ya mambo ambao inakuwaga mabaya wakati shetani anajua ya kwamba watu wanaenda kumaliza mwaka. Bwana asifiwe. Ni kazi ya kanisa kusimama kuiombea, na ni kazi ya kanisa pia kusimama na maombi na kuombea nchi, viongozi, na tunapozidi kuendelea. Sasa tulikuwa hapa na Mungu akanena nasi kitabu ya Marko 4:35, na maandiko ikatuonyesha ya kwamba ikafika wakati Yesu akamuonea huruma mtu alikuwa pande nyingine ya ziwa, na alikuwa kwa makaburi, alikuwa anajikatakata, hata akifungwa na minyororo gani alikuwa anakatakata yote. Watu wao, marafiki, nyumba yao, ukoo wao, ulijaribu kumsaidia ukashindwa. Yesu mwenyewe kukiwa jioni kama ya leo, leo ni zaidi masaa ya jioni, maandiko inasema ya kwamba Yesu mwenyewe Akaamuru, akaambia wanafunzi wake wapande merikabu iliyo yake ndani na waweze kuelekea pande nyingine. Na merikabu zingine pia zikajitokeza na zikaona ni vyema siende katika ile safari. Na maana inasema katikati mwa safari walipoanzia, na uelewe kabla waanzie, Yesu aliwaambianga, acheni umati, acheni umati, acheni umati na mpande merikabu yangu, nanyi mwelekee pande nyingine ya ziwa, na tuelekee tukiwa na nyinyi. Merikabu zingine zikatokea zilizokuwa na umati. Bwana asifiwe.
Amen.
Safari ilianzia, na ilipoanzia ya Yesu ilikuwa kwa safari, zingine za kujitokeza zilikuwa kwa safari, na maandiko inasema vizuri sana, katikati mwa safari kukatokea dhoruba na kukatokea mawimbi, yaani kukatokea shida yenye ambao si mtu aliita, ni yale maroho ilikuwa inakutwa pande ingine, mapepo 2000 ikaona hii merikabu Yesu ikifika pande ingine kutakuwa kubaya, na hiyo maroho ilikuwa inaona ya kwamba Yesu akiqualify kufika pande ile itaenda kuangamia na haitapata chakula tena, sababu hiyo maroho 2000 ilikuwa inapata chakula kwa ule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula, ukiona watu walevi, ukiona watu wanakunywa bangi, sigara, miraa, umalaya, mambo kama hayo mabaya, tabia hizo sasa baya, unafaa kujua ya kwamba hiyo ndio chakula ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio chakula ya shetani. Na wakati tunataka kuhubiria watu habari njema, tunaambia watoke kwa shetani, kuna maroho inajuaga ya kwamba itanyimwa chakula. Bwana asifiwe. Ni sababu unaonaga shetani kabla aachilie mtu mmoja, hata sio wawili, mmoja, uanga inagharimu nguvu nyingi sana za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Nataka kusema namna gani shida ikatokea katika merikabu zile ama ndani ya mawimbi ile, kwa kuwa na mawimbi, maupepo, mawimbi na upepo ikatokea na ikaanza kupiga zile chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mawimbi na maupepo nimekuambia hakuna mtu aliyaita, ni maroho ilijua ni wapi merikabu Yesu inaenda, na ikajua vyema akifika pande nyingine kuna mtu atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nikakwambia kama Mkristiano ama maandiko ikatuambia ya kwamba tukiwa katika hii safari tuko ndani yake, kuna mashida huwa inakuta Wakristiano. Na hii mashida huwa inakuta Wakristiano, mashida ingine ni ligo. Mashida ingine si mashida utaamua kuenda kuomba siku zote ati zikuondokee. Yaani ati usikutane na hiyo mashida. Yesu mwenyewe anaenda hote na kumalizia, hapatani na mapesa, hapatani na marafiki wanacheka na yeye. Siku zote alipatana na Shetani, na Shetani akamwambia, nimeona ile nguvu uko nayo na umekuwa kwa maombi, hii mikate, hii mawe geuza ikuwe mikate ukule, sababu uko na njaa. Yesu akatambua ni Shetani na akamkemea, akamwambia tena jirushe kule kutakuwa kwako. Na ikafika mahali akamwambia Shetani, usijaribu Mungu, Mungu sio Mungu wa kujaribiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko inasema shida ikatokea, ikagonga merikabu zenye Yesu hakuwa ndani, hizo merikabu zikaisha, na hiyo mashida ama hiyo maroho mawimbi na maupepo ikakuta hata merikabu ya Yesu ikaanza pia kusumbua. Haleluya!
Amen.
Na hiyo ndio nataka muelewe watu wa Mungu, tunapozidi kuendelea kumaliza mwaka na tunapoendelea na miaka ingine itakuja, mashida ingine na Wakristiano, unapo shida hii unafaa kujua kuna ingine iko mbele. Unapotoboa hii kuna ingine iko mbele. Haleluya!
Amen.
Mashida kwa Wakristiano ama challenges ni unaondokea hizi ukijua kuna kitabu ingine, usipoenda kabla hujaenda sana itafunguliwa tu. Mimi ni reverend wa hii kanisa na nimetoka mbali na hii injili. Na mimi kuna kitu ninajuaga. Ukisikia hapa kwa madhabahu Mungu akisema ya kwamba ameniongezea nguvu ama ameongezea madhabahu nguvu, unafaa kuweka tick, kuna kazi ngumu mbele. Kuna vitu ukisikia tu ameongea hivyo, kusema tu si yake amesema madhabahu iko na nguvu, ameiongeza nguvu, hata mchungaji ameongezwa nguvu. Hauongezagi nguvu ya kitu kingine, ni kama gari. Gari inaendanga kutoka Hoya, sema Nairobi, ikielekea Kisumu, unasikia imesimama mahali iongezwe mafuta. Inaongezwa mafuta sababu ya ile safari iliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ndege kuna mahali inaweza fika isimame nchi nyingine, ama ipae kwa nchi nyingine, ama itue, na itakapotua inaongezwa mafuta sababu ya ile safari iliyo mbele. Kama Wakristiano lazima tuelewe ile mambo ingine. Nimeona watu wakiondokea mwaka ambao umeisha na miaka ingine. Nataka nikuambie kuna mambo hata utorokee namna gani, hata uhisi kutoroka uende shimo gani, kuna mambo ambao ni yetu kupatana nayo legally duniani, ni ligo tupatane nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuogewa ni kitu ligo.
Ukisikia maneno yako imeongewa hapa kanisani na watu fulani na huko nje, hiyo ni kitu unafaa kupokea na furaha. Waliongea, asanteni kwa kuongea. Hii mauzito ama hii dhoruba na mawimbi ni mambo ambayo Mkristiano anapatanaga nayo. Na nimekuambia mambo ingine ni kuongewa. Unaweza kuta umeongewa na maneno imeongewa inaweza rudi kwa mdomo kweli? We ukisikia watu waliongea maneno yako nikakufikia, inaweza rudi kwa mdomo. Unafaa wewe kujua kama mtu wa Mungu hapa umeokoka. Shetani anajua kwenye unaenda, anajua zile ile mambo unafaa kutimiza maishani kabla uondoke hii dunia. Shetani anajua kufurahisha kwenye umeamua kufurahisha Mungu wako, na anajua ya kwamba anaweza fikia wapi ya kuangamiza na kuharibu na kumaliza hata spiritually. Na ndio akasema ati natafutana wa kugonga vichwa na ikiwezekana wale wateu. Bwana Yesu asifiwe. Wa leo mjuage ya kwamba tukimaliza mwaka na tukizidi kuendelea, ya kwamba zile dhoruba zilitokea kwa wale wanafunzi wale wa kwa maandiko waliopotana na Yesu physically hapa duniani. Sisi nasi walipoenda wote, sababu hakuna mtu hapo duniani, tukakuwa tukiaccess Yesu na njia ya kuokoka. Na tulipomuaccess akasema kazi tutafanya kubwa kuliko yenyewe alifanya, tukimwamini tukikaa ndani yake na yakae ndani yetu. Hiyo ni kumaanisha kama Mkristo uwe ready kupatana na challenges. Na challenges ndio zinafanyaka tubarikiwe. Challenges ndio zinafanyaka tuinuliwe. Maugumu, mashida, mateso hapa na pale ya maisha yetu tuko. Bwana asifiwe. Na without that you cannot qualify to be blessed highly by God. Hata spiritually ndio utumike highly spiritually, ni lazima uwe mtu wa kushinda majaribu, wa kuovercome challenges. Sio challenges kumaliza, hapana. Maugumu yakija yanakuacha pale pa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi kanisani ni kama shule venye unakutaka tukua tunasoma, kulikuwa na malipitas. Mnakumbuka hivyo? Kanisani hii tunaweza kuwa na malipitas. Mtu mashida ikija madogo madogo pale anaondokea. Unajua merikabu mtu ako na uwezo wa kuiruka sababu iko na vioo, iko na milango. Nini? Haleluya. Merikabu zingine ziliisha, ya Yesu ikabakia. Haleluya. Wanafunzi walipopata shida wakakimbia kwa Yesu wao, wakamuita na mambo ikabadilika. Ile jawabu tuko nayo ya Kenya tu ni maombi. Kenya yetu inahitaji tu maombi, viongozi wanahitaji maombi, kanisa zinahitaji maombi, economy inahitaji maombi, masomo inahitaji maombi, wagonjwa wanahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote inahitaji maombi. Haijalishi unaweza kutwa na nini maishani, dhoruba aina gani, mawimbi aina gani, kwenu nyumbani, hapo hapo ndipo mahali unakaa. Mimi nataka nikuambie, wakati umeona mashida imekuja mbele yako, diru nayo, ita Jehova. Ukiondokea hiyo, unafika kwa baraka yako. Ukiona mashida, ukiona dhoruba zinapitaga wakati zinajua kuna mahali unaelekea. Haswa ukisikia kuna watu wanakuinukia, kuna maroho inakuinukia, kuna mafalme inakuinukia, yaani kuna maroho ikutakii mazuri. Wakati unasikia hiyo anga gumu na wewe ama vita hiyo ikipita, imequalify kupita na uishinde mbele, hapo kuna kuwaga na baraka, hapo kuna kuwaga na masuti. Kama sisi wazee tuna, kama mimi mchungaji najuaga hivyo, nikisikia kuna mauzito hewani, nikisikia kuna mauzito hapa na pale, ndiyo mauzito, afadhali niingie kwa maombi siku tatu ama moja ni ya shida, sababu ninajua ya kwamba hii ni mambo ambayo inakaa ile ya Bartimayo wakati alikuwa anataka kumuona Yesu, maroho ikasimama ikasema anyamaze. Hiyo maroho unasikiaga inataka kunyamaziza, ukishayashinda na yapite hiyo mawimbi, hiyo maroho, hapo mbele kuna kuwaga na baraka ya ajabu sana. Siri ya kuinuliwa ni kutoboa majaribu ama kuovercome majaribu. Bwana asifiwe. Kuovercome challenges, unashishida. Haleluya. Na Mungu hatakagi wakati amekuletea amefanya, wakati uko ndani ya Mungu majaribu imekuja, hatakagi ubadilike hata uso. He does not like that. Mtihani ikija, si umesomeshwa na mchungaji, si unasomaga Biblia, si uko na link yote na uko na revelation zote, hatakagi uogope ama hatakagi venye ulikuwa jana sio venye uko leo. Hapana, Mungu anasema Filipi 4 line ya 4, kaeni na furaha kila wakati, na tena kaeni na furaha. Na pia akasema na kuvumilia kwenu kujulikane na watu wote. Bwana asifiwe.
Inaitwa kuvumilia, inaitwa hiyo jina ni kuvumilia ama ni? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ijulikane na watu wote ya kwamba yu karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa Mkristo, ukiona Mkristo anaanza kukupea mastori ya kenye kinafanya awe chini spiritually, roho yako haifai kuwa affected na ile mambo unapitia. Bwana asifiwe. With Jesus you are supposed to be strong and strong. Filipi 4 line ya 4 inasema hivyo, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Wakati kuna mambo, unajua kuvumilia tunavumilia nini jameni? Sisi watu wa Mungu, ndugu na dada, sisi tunavumilia kama uzito. Sisi ukikuta mtu mgonjwa hospitalini unamwambiaga sidi tumeomba, sasa hapo tumefikisha, kuna Mungu ako na wewe na atakuponya na utarudi nyumbani. Lakini wakati huo unaona mtu huyo amuki, ako na shida, ako mwisho, anavumilia tu na anangojea Mungu. Na Mungu anapokuja ni kweli yule mtu anaamukaga. So maandiko inasema furahini siku zote na tena zidini kufurahia na upole wenu ama kuvumilia kwenu ukiriria kwanyu kumenya ndio. Oh! Haleluya. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Mungu. The moment utaamua utaamua angalia sababu ya kusikia, kupitia, kujionea mambo pengine magumu ama maripoti ya kufikia ya watu waliongea mambo yako, mambo ya kipawa yako, mambo ya ile ofisi yako katika kanisa, ukasikia mambo atuanze kufedi. Mungu anaonaga huyu mtu ni kama hatoshi. Ni sababu mausito huanga inatokea. Na hiyo ni kitu as a Christian we are supposed to be ready of. Bwana asifiwe. Tunafaa kuwa ready. Kama mimi nakuwa ready. Ready. I'm always ready to face many. Sababu upende usipende itatokea. Eni. Ya muhimu ni roho itishiwe nguvu. Haleluya. Kama nchi yetu ya Kenya mahali tumefika, si unasikia kuna maugumu hapa na pale. Bwana asifiwe. Lakini mimi nataka niwaambie mwaka mpya unakuja na mambo mapya. Kwa walio waaminifu na waaminio Bwana. Maana inasema mashida ikakuta zile merikabu hazikuwa na Yesu, ile zikaisha merikabu zile, lakini Yesu ikabakia na ikafika pande nyingine. Si najua kwamba Mungu atatufanyia muujiza, tutafika mwaka ujao. Ni mwaka ambao uko na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ya muhimu ni kujisikia na okay, kwa sababu hii shina ile level iko sasa, mtu yote lazima aambiwe ya kwamba kuna siku niliambia watu wacheni kunyonya. Si nilisema hivyo? Kasema wacheni kunyonya. Tukaingia huu mwaka, nikaambia watu huu mwaka ni wa kufanyia Mungu kazi, kuendea mapepo na kuombea wagonjwa, mambo kama hayo yote. Tena mwaka tunaelekea ni mwaka ambao uko na mambo yake pia. Bwana asifiwe. Na kama watu waliambiwa waache kunyonya, huu mwaka umekuwa kufanyia Mungu kazi. Sasa next year ambao tunaelekea, mimi najua kwamba ni mwaka wa kipekee na ni mwaka ambao sio wa watu wako na uoga. Bwana asifiwe. Ni mwaka ambao lazima tuwe na ujasiri, tukijua ya kwamba after majaribu kuondoka, mawimbi, maupepo yale, Yesu akawauliza tu swali moja. After kuamka na kukemea ile mashida, akawauliza mbona mmekuwa waoga, hamuna imani bado? Kwa hivyo lazima tuwe watu wa imani, lazima tuwe watu hawana uoga. Na pia wakashangaa wakaulizana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Haleluya. Mimi kuna Saturday nilikuwa niende, nilikuwa niletewe mtu hapa kutoka Kenyatta Hospital, Kenyatta hapa Kenyatta. Na wenye walikuwa niletee huo mtu alikuwa amevura kabisa. Walipofika kule, walikuwa wameambiwa haonekani shida, akipimwa akipigwa mapicha haonekani shida. Na ile familia ikashindwa ifanye nini. Mmoja wa hiyo familia akanipigia simu akaniambia kuna mtu ananiletea hapa church. Hata niliita wengine wachungaji hapa ndio wajiandae wateremke hapa tumuombee huyo mtu akiletwa. Wakiwa tu ndio hospitali pale, katika harakati ya kuongea na madaktari, kuongea pale, tukiongea tu nao, tukizidi kuongea, mmoja nikamwambia hiyo ni roho mbaya iko ndani ya mama na itaondoka tu itafika mwisho. Na mimi nikaomba ishindwe na iangamie Jesus name. Na nikawaambia wataona Mungu akitenda kazi njema. Unajua mtu aliweza with a few minutes there, ile shida ilikuwa kwa tumbo. Imagine mtu akikuwa amekaa siku 7 hadi choo, haendi haja kubwa. Unaona ni shida kubwa sana, haendi haja kubwa siku 7. Unaona huyo mwili lazima uwe na shida. Huyo mtu hakuwa na furaha, hakuwa na Huyo mtu tu akuwa hospitali, hiyo shida ilijifungua yenyewe. Na akaweza kuenda haja yake. Mtu ambaye hata hao watu wananiambia siku hizi anaongea kama kameme na anaongea kama redio, na hakuwa anaongea. Nikawaambia Mungu na Mungu msimamisha dhoruba na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Na daktari wakamwambia kali ile shida alikuwa nayo ni kweli ikapatikana, akatibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakani hata sasa hivi jana waliniambia kwamba mtu wao ako salama. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu kwa kina huyu mama ile charity wetu ile hiyo tu. Na wakati nilienda kuchomelea boma nyingine na hapo milango, wakati nilikuwa nafanya kazi ya Herod, nikakuta mama fulani akiwa amekaa na hapo nje mahali tu kwa gate, miguu iko na shida, hakuwa anaweza kutembea. Huyo ni kwa huyu pastor wenu Julius, ndio nilikuwa naenda kuchomelea milango ile hiyo tu. Na huyo mama sasa tulikuwa naye jana nikija hapa church, nikakutana naye wakiwa wawili, na akaniambia, mchungaji, wewe nikumbuka mimi ndio ulikuta kama sitembei na nilikuwa kiwete ya miguu, miguu ilikuwa inatembea, nilikuwa nimefanyika kiwete, kutembea ilikuwa shida. Nikamwambia chemsha tu maji na weke kachumvi ya kwako nyumbani, tu maji ya kwako nyumbani, weke chumvi, uombe mara saba Our Father who art in heaven, na weka miguu ndani, uoshe miguu yako na utapona. Na akafanya ama nilimwambia afanye hivyo siku saba, although nilimwambia achukue maji aombe mara saba, maji warm, maji kuna kachumvi na aoge. Sasa jana tulikutana na huyo mama akiwa anatembea akiwa mzima venye hujaiona. Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani? Kuna Mungu anaweza simamisha dhoruba na mawimbi. Nchi yetu ya Kenya, hata kama tuna mambo tunaona ikiendelea hapa na pale ya economy nini, mpaka watu wanaanza kuongea vibaya, wengine hata matusi kwa mitandao. Matusi haitasaidia, kuongea vibaya hakusaidia, hapana. Wale wengine walisha kwa nini? Sababu walipopatwa na shida hawakuwa na Yesu ndani. Mtu bila Yesu ni kelele tu na matusi. Unajua kutusiana, kuongea vibaya na kukaa tukipiga kelele ama tukipiga kelele kunafanyaga mambo iwe mazito zaidi. Mungu hatakai kutetezwa, Mungu hatakagi maswali mingi, anatakaga tu watu wamuombe. Na wakimuomba wema wa Mungu unaonekanaga. Dhoruba na wewe isimama, wote wakaenda wakuzana, ni nani huyu? Basi hata dhoruba na mawimbi huwa inamtii. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jioni ya leo nataka niwaambie ya kwamba maishani mwako wakati wote utakuta kuna kadhoruba ama kuna dhoruba ama kuna mawimbi ama kuna mambo inajaribu kukutigiza, hata kwa wema wa Jehova ama kwako nyumbani ama kwa biashara, usije ukasahau ya kwamba uko na Yesu. Muite naye huwaga anasimama, anaamuka na anafanya kazi iliyo yake. Nimekuta ama nimegundua kama mchungaji niko pia na washirika wanaogopa kutumia hiyo jina na wanataka miaka yote kulirai na pasta wao ama reverend kama mimi. Haiwezekani. Lazima watu wafunzwe kusimama na miguu yao wenyewe. Eni, lazima watu wafunzwe jina la Yesu sio la fulani. Jesus belongs to the world. Hallelujah. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe, whoever yeyote anamwamini Yesu na anapompokea, mtu amini Yesu na ampokee, aingie ndani yake, na Yesu aingie ndani ya Yesu, na Yesu ae ndani yake, apate roho. Jina la Yesu kutumia hafai kuwa na aibu, anafaa kulitumia hata akiwa barabarani, hata peke yake, na anaenda akikemea maroho ya ajali wakati kama huu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu tunapokuwa nalo, ni jina ambalo tulipewa ruhusa ya kutumia, na hakuna mahali tunafaa kuona kukienda vibaya tukiwa na hiyo jina ndani yetu. Bwana asifiwe. Ni sababu ni jina linapotajwa, mapepo, maroho ya majini, ya uchawi, uganga, hata laana zote huwaga zinavacate na zinaelekea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na maroho mabaya, magonjwa yote inarudi kwenye inafaa kukaa kuzimu, na inangojea hukumu lake Jehova kule. Anakuja na hukumu na anaiweka jehanamu. Haleluya. Kwa hivyo yeyote hapa ambaye akanajua ako na Yesu na hana taswisi naye ndani yake, anafaa kujua ya kwamba the name of Jesus, hata hiyo jina ukikaa wiki moja kama hujaitumia itakuletea shida yenyewe. To stay without mentioning that name, everywhere you go mention it. Ukiona nchi yetu iko kwa shida, kataa hiyo shida katika jina la Yesu. Watoto wako ukiona wana behave vibaya, kataa hiyo roho ya kubehave vibaya in the name of Jesus. Hiyo jina la Yesu usipokaa ukiitumia mara kwa mara, inakaa hivyo bila kutumika na itafanya mambo iwe mabaya. Haifai kukaa hivyo. We should use it fully. Haleluya. Tunakanya maroho kupitia hiyo jina, Kupitia hiyo damu, kupitia nguvu za hiyo damu. Haleluya! Na ndiposa watu waishi uhai muda mrefu sana. Unajua mapepo ndio inaondoka watu duniani. Mnajua hivyo? Ni mapepo ndio inafanya watu waondoke mapema wakati usio wao. Na ni sababu ya nini? Ni sababu ya watu wako duniani hawajui there is power in the name of Jesus. Alipoamka kemea dhoruba na mawimbi, lakini aliwauliza, mbona mko waoga? Hamuna imani bado. Imani ni hiyo, ni kuambia kwamba wangefanya hiyo kazi kitambo, na hivyo ndivyo Wakristiano wanafaa kujua. Hawafai kungojea mpaka kuharibikia hata kwa nyumbani, maishani, wanafaa kuamka wakemee mashida, wakemee maroho na maufalme isiyo mazuri, na wema wa Mungu uzidi kuonekana. Na finally hata utabaki kusema ya kwamba umemuona asiyeshindwa. Bwana asifiwe. Na unaenda ukisema ni kweli kuna Jehova mwenye ambaye anawezea watu mambo mazito maishani. Simubarikiwe sana. Na mimi nakuomba ya kwamba kama kuna dhoruba zimekuwa zikitaka kukutingiza, so ukimaliza mwaka huu wa 2023, hiyo maroho ichome na iangamie in the name of Jesus. Kama kuna maroho pengine ya pombe kwako, maroho ya sigara, maroho hiyo ya isiyo mazuri ya miguka ya miraa. Hiyo shida ya miraa watu wanaona kama ni kitu mzuri, lakini ukiangalia meno ya watu wanakulaga miraa, unaonaga aje wewe? Ukiangalia wote meno ni green, meno iko hivyo, alafu mtu haogi meno. Unaona sasa? Alafu ni too much of anything is poisonous. Nakuta mtu anatafuna hapo kwa gari. Kuna ingine niliona ikitafunwa na mtu mwingine kwa gari inakaa milio. Unasikia? Hiyo na venye busi inatafunaga kitu. Kuna kitu venye busi inatafunaga milio. Unasikia hiyo karakaja hiyo fujo kwa mdomo. Hii unasikia mtu kutoka Githurai hadi Mwihoko unashindwa nini kinamsumbua. Too much of anything is poisonous. Unafaa kula chakula wakati fulani na tuachane nao tuende kwa mambo mengine. Hata watu wengine niliwaambia wale wanazoea kulaga kutafunaga vitu nyingi muda mrefu, it is not good. Tunafaa kuwa na hekima na tunafaa kujua kwamba Mungu anatupenda, tumtii.